Bwana asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu mpendwa wa chaneli mali ulipo, ninapenda kukualika rafiki mpendwa, tunapokwenda kutafakari neno la Mungu pamoja. Na kwa hivyo nikualike kabla ya kuendelea zaidi tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wasaa huu ambao imekupendeza wana na binti zako tujifunze neno lako la matumaini, neno lenye uzima. Tunakualika sasa ukatufundishe. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninapenda kukualika kwa namna ya pekee tunapokwenda kujifunza somo la pekee sana kutoka katika maandiko matakatifu, na kichwa cha somo kinasema siri katika kutazama sana. Siri katika kutazama sana. Na fungu kuu ambalo tatuongoza katika tafakari yetu linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 8 mstari ule wa 22, nitasoma hadi 26. Na kwa hivyo napenda kwa namna ya pekee kukualika pendwa msikilizaji na mtazamaji, tufuatane pamoja. Biblia inasema Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi 26, anasema wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. 23, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? 24, akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Endelea, anasema 25, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, ni kusema kile ambacho alikikusudia alipoweka mikono mara ya kwanza hakijatimika, ndiyo sababu anaweka tena mara ya pili. Haleluya! Anasema ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima. Haleluya! Akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, somo hili ni somo la pekee. Tunaona hapa kisa cha pekee katika kitabu hiki cha Marko 8:22-26. Kumbuka somo letu linasema siri katika kutazama sana. Ni siri gani hiyo? Fuatana nami. Biblia inasema Yesu Kristo akiwa katika huduma yake alivyokuja katika ulimwengu huu kwa mara ya kwanza ya kuokoa na kutafuta, kutafuta na kuokoa kilichopotea kama inavyoeleza Biblia katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 10. Na kwa hivyo Yesu Kristo hapa analetewa mtu asiyeona, analetewa mtu asiyeona wakati akiwa huku Betsaida. Na kwa hivyo Biblia inasema akamshika mkono yule kipofu, aletewa kipofu. Nakumbuka huyu mtu aliletewa, bwana kuja mwenyewe aliletewa, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Wakati fulani, mpendwa msikilizaji, alivyomtemea mate ya macho, tulihitaji Kwa kukumbuka kitendo hiki ni kitendo kinachoonekana onekana hasa kwa kipindi chetu kama ni kitendo hivi cha fedhea. Na kwa hiyo tulitaraji kusikia manung'uniko kwa huyu asiyeona, kwa kukumbuka kwamba amepelekwa alafu anafanyiwa kitendo kama hiko. Kwa hiyo tulitarajia wakati fulani tuone akilalamika kwa huyu ambaye anamfanyia hiko kitendo. Lakini habari njema ni kwamba Yesu alikuwa sahihi. Bwana asifiwe sana. Anasema akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Ni uponyaji ambao Yesu aliamua kuufanya kwa huyu kwa namna ya pekee. Na wakati anamuuliza waona kitu, huyu bwana akawa mkweli, kwa sababu aliweza kutulia akiamini namna hii ambayo Yesu anamfanyia, ninapaswa kutulia kwa sababu ninaamini akosei. Wakati fulani angeanza kucomplain, kutoa malalamiko ya hapa na pale, lakini alipotulia, alipoulizwa, akawa mwaminifu kusema kile anachokiona. Akatazama juu akasema, naona watu kama miti na kwenda. Hii ina maana gani? Baada ya ile hakuona waziwazi, hakuona vizuri, lakini kuna namna ambayo aliona ambayo hakuwa nayo katika uono kabla hajaguswa na Yesu kwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe sana. 25 asema, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, kuonyesha ya kwamba kule kujibiwa kwamba anaona watu kama miti, mguso wa kwanza haukutosha kutimiza lengo la Yesu kwa huyu rafiki la kumtaka aone waziwazi. Na kwa hivyo akaona iko haja ya kumgusa mara ya pili. Na sio kwamba Yesu alishindwa kumgusa mara ya kwanza akaona waziwazi, lakini Yesu alikuwa anatoa fundisho kwako na kwangu, ambaye ulivyoguswa mara ya kwanza ukashindwa kuona waziwazi hata sasa, pamoja na mguso ulioupata mara ya kwanza. Liko fundisho la pekee kupitia muujiza huu. Kuna mguso pia wa pili, mguso ambao ukidhamiria kuguswa na kutazama sana, hakika utaona mambo waziwazi. Kwa hivyo Yesu alikuwa ameacha fundisho hilo hasa kwako na kwangu, wewe ambaye unaendelea kutangatanga pamoja na kukutana na Yesu, na kuwa ulimpa maisha yako, alikugusa mara ya kwanza, ukawa ni mtu ambaye unajituma na kujitoa kwa kazi yake, unajituma na kujitoa katika kuwatia watu moyo na kusoma neno la Mungu na kuwa kuishi maisha ya uadilifu. Lakini inavyofika leo, wewe mwenyewe ni shahidi, hukuwa yule ambaye ulikuwa hapo awali ulipokutana na Yesu kwa mara ya kwanza. Ni kusema unahitaji mguso wa pili, na mguso huu wa pili ili uweze kukusaidia wewe uone mambo waziwazi, usirudi tena nyuma, ni pale tu utakapotazama sana. Na sio tu kutazama sana, kutazama juu na kwa uangalifu, wewe utaona wazi. Kwa hiyo hapa anasema ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Bwana asifiwe sana. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Rafiki mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ninataka kukutia moyo kwa namna ya pekee katika somo hili ambalo lina matumaini kwa maisha yako. Siri katika kutazama sana, iko siri kubwa, siri ya pekee, siri njema ambayo tunaipata katika kutazama sana. Kutazama sana nini? Fuatana nami, yako mafundisho mengi ambayo tunaweza tukajifunza katika kisa hiki cha pekee ambayo yatatufanya Tusiwe wale wale baada ya kutazama sana kile ambacho tunapaswa kukitazama sana. Maana yako mengine hatupaswi kuyatazama kabisa, sio sana kabisa, na yako mengine hatupaswi kuyatazama kidogo, isipokuwa kuyatazama sana. Mojawapo ni yapi kati ya mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza? Jambo la kwanza, unapotazama bila kutazama sana wakati fulani huwezi kuona waziwazi. Inawezekana iwe ni kutazama kupitia maombi, ni hadi kuomba wakati fulani, kuomba sana ndiyo utaona majibu ya maombi yako wazi wazi, hata kama yalionekana kukawia kuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo rafiki yangu, hata kupitia maombi, unapoomba sana ni kusema umeyatazama sana maombi wakati fulani, ili uweze kupata majibu na kuona mambo waziwazi, hata kama yanakawia kuja, na kupata nguvu za maombi. Watu wanakujia, maana kwako zimeonekana nguvu za pekee za maombi. Ni baada ya kutazama sana katika maombi, kuwa mwaminifu kuomba. Na mfano mzuri ni Daniel. Kusoma Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10. Hebu twende pamoja tusome. Aliweza kutazama sana katika maombi kwa kuwa na muda wa kutosha uliopangilika vizuri wa maombi, na tunaona Danieli aliweza kuwa na nguvu ambayo Wakalidayo waliweza kuitambua. Lakini si Wakalidayo tu, hata mfalme wa Babeli, Mfalme Nebukadreza aliweza kuiona nguvu ya pekee ambayo ni matokeo ya kutazama sana kupitia maombi. Soma nami katika kitabu hiki cha Danieli sura ile ya 6. Sikiliza tuone mfano huu mzuri. Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. Danieli 6 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, sikia, anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo unaweza ukakubaliana nami mpendwa msikilizaji na mtazamaji, huu ni mfano pekee ambao wa mtu nabii huyu wa Mungu aliyeamua kutazama kupitia maombi. Alitazama sana, na tunaona wewe ni shahidi, hakuwa mtu wa kawaida, hakuwa nabii wa kawaida. Aliweza kuona mambo waziwazi, ikiwa ni pamoja na ndoto ya mfalme aliweza kuiona waziwazi, ambao wachawi wale watabiri wote wenye hekima wote wa Babeli waliweza kushindwa, lakini yeye kwa sababu ya kutazama sana kupitia maombi aliweza kuona waziwazi ndoto na maono ya mfalme, waziwazi mambo ya siri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni katika kutazama sana kupitia maombi. Na kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, ipo siri kubwa katika kutazama sana, hasa kutazama sana mambo ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyatazama sana. Mojawapo ikiwa ni maombi. Wakati fulani inakupasa uombe sana, ndiyo uone mambo waziwazi na nguvu huzipate. Na hili pia Biblia imelithibitisha katika kitabu kile cha Zaburi. Fungua nami rafiki mpendwa, sura ile ya 30 ya 65 mstari wa 2. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. Zaburi 65 mstari wa 2 anasema, wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakuijia, watakujia. Na kwa hivyo unaposikia kuomba, wenye mwili watakujia, maana umepokea nguvu, nguvu za ushindi, kwa sababu ulitazama sana kupitia maombi, uliomba sana kwa bidii. Na kwa hivyo ndugu yangu, yako mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza, lakini jambo lingine ambalo tunaweza kujifunza katika kisa hiki cha pekee, siri katika kutazama sana, siri katika kutazama sana, ambao tuliona huyu mtu alivyotazama sana akaona mambo waziwazi. Jambo lingine ni ya kwamba unapotazama bila kutazama sana kupitia usomaji wa neno la Mungu, ikiwa ni pamoja na kutafakari kwa kina wakati fulani, ndiyo utauona mambo waziwazi kupitia usomaji wa neno. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wakati fulani neno la Mungu ambalo linajishuhudia lenyewe katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa 29, ya kwamba mwayachunguza maandiko mkidhani ya kuwa mna uzima wa milele, na ndivyo yanavyonishuhudia. Wakati fulani haya maandiko tunakuwa nayo karibu, lakini hatuoni kama tunaelewa vizuri, hatuoni kama lina msaada mkubwa sana neno la Mungu. Tunahangaika, tunakwenda huko na kule, kuna kutafuta msaada, lakini neno la Mungu hata kuhakikishie linatosha, linatosha lenyewe kama lilivyo, limekamilika. Haleluya, linatosha. Ni namna tu ya kwenda, na namna inayokosekana ni ya kwenda na kulifanya litoshe unapoamua kulitumia. Hiyo ndio namna ambayo inakosekana, na kwa hivyo hii namna tunaipata tu kwa msaada wa Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tumeona hapa hili fundisho ni fundisho la pekee sana, kwamba unapotazama kupitia usomaji wa neno la Mungu, wakati fulani, ili uweze kulielewa neno la Mungu katika upana wake, katika uwazi wake, katika mafunuo yake makamilifu, inakutaji ulitazame sana kwa roho ya unyenyekevu, ulitazame sana kwa maombi mengi, lakini kwa ratiba na nafasi ya kutosha na kwa utulivu mzuri, lakini zaidi sana kwa kutafakari kwa kina na kwa unyenyekevu. Nataka nikuhakikishie lenyewe linasema utakapofanya hivyo utapata mema yaliyopo. Hilo tunalithibitisha katika kitabu kile cha Mithali. Katika kitabu cha Mithali, hii ni moja ya mambo ambayo mimi na wewe mpendwa msikilizaji na mtazamaji tunapaswa kuyatazama sana, na hatutakuwa kama tulivyo. Tazama sana neno la Mungu kwa kulisoma sana kwa kicho, kwa unyenyekevu na kwa kutafakari sana. Katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari ule wa 20, sikiliza neno la Bwana linavyosema, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Mithali 16:20 anasema, atakaye litafakari neno atapata mema, na kila mwaminie Bwana ana heri. Haleluya! Atakaye litafakari neno atapata mema. Ninakutia moyo unapotazama neno la Mungu, chukua muda ulitafakari, utapata mema. Mema mengi yaliyopo ndani yake utayapata. Hakikisha unalisoma, unalitafakari kwa kina. Bwana asifiwe sana. Kisha unalisoma, lakini sio kulisoma tu, unalitafakari kwa kina. Na Biblia imedhihirisha hilo. Sio tu kulitafakari, wakati fulani unatafuta na unasoma. Ukisoma katika kitabu cha Isaya Amelielekeza hili, amelikumbusha Isaya sura ya 34 mstari ule wa 16. Sikiliza neno la Bwana lasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Nataka nikuambie tunao wito, ninao wito. Mnapoamua kutazama ni pamoja na kuhakikisha kutazama katika neno la Mungu, kuhakikisha ninasoma sana neno la Mungu, ninahakikisha natafakari sana neno la Mungu, lakini pia na kuliishi sana. Bwana asifiwe sana. Sitabaki kama nilivyo, hutabaki kama ulivyo. Kwa hivyo hilo ni jambo la pekee ambalo tunaweza kujifunza katika siri, katika kutazama sana. Lakini jambo lingine, unapotazama bila kutazama sana kupitia kushuhudia wengine neno la Mungu, ikiwa ni kuwashuhudia wengine sana, sio juu juu na kuwa na uzito uzito. Anasema ikiwa ni pamoja na kuwashuhudia wengine kupitia maisha yako, wakati fulani ndio utaona mambo waziwazi kupitia ushuhudiaji. Mambo makubwa matatu tunapaswa kuyatazama sana, ninapaswa kuyatazama sana, ni yanakamilisha wito wetu kuu baada ya kuwa tumemjua Yesu. Kuhakikisha tunatazama sana katika maombi, kuhakikisha tunatazama sana kupitia usomaji wa neno la Mungu, tunalisoma sana kwa kichwa na unyenyekevu mbele zake. Lakini tatu, tunashuhudia wengine neno la Mungu, na sio tu tunashuhudia juu juu na kupotezea potezea, kuachia baadhi tu. Hapana, wote tunajitoa kikamilifu kama Yesu Kristo alivyokuwa mwaminifu, alivyokuja hapa kuwashuhudia watu katika utume wa ukombozi wa wanadamu. Alikuwa mwaminifu kuhakikisha anakwenda katika vijiji, miji na vijiji. Kusoma katika kitabu cha Mathayo 9:25, akifanya kazi kubwa tatu, akihubiri, akifundisha na kuponya. Na akasema, amini amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12, kazi nizifanyazo atazifanya. Yesu Kristo alikwisha fanya kazi yake hapa duniani, imebaki kwako na mimi kuhakikisha tunafanya sehemu yetu, na ili tuifanye kwa uaminifu, tutazame sana, itakuwa heri kwako na kwangu mbele za Yesu ambaye alituachia kazi hiyo. Na kwa hivyo hilo ni jambo la pekee, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ambalo tunakwenda kuliona ya kwamba unapotazama bila kutazama sana kupitia kushuhudia wengine neno la Mungu, ikiwa ni pamoja na kuwashuhudia wengine kupitia maisha yako wakati fulani, ndiyo utaona mambo waziwazi kupitia ushuhudiaji. Kazi tuliopewa ni kwenda kuwaulizia na kuwatafuta. Ye, Mungu ana kondoo wengi, wengine ni chakula cha mbwa mwitu, lakini wanahitaji tu mtu wa kwenda na kuwaulizia. Nataka nitoe ushuhuda huu mfupi. Wakati fulani nikiwa katika masomo nilipata fursa na mwinjilisti mwenzangu, tukiwa bado tuko katika mafunzo ya uchungaji, na kwa hivyo wakati fulani tukawa tumesema twende tukafanye uinjilisti katika nyumba jirani. Nataka nikuambie rafiki mpendwa, tukapita mahali kwenye mashamba fulani, tukaona mama mmoja ameketi. Yule mama ameketi na binti yake, tukamuuliza, tufikiri tulivuka, lakini tukasemezana hapana, hebu turudi. Tuliporudi tukamuuliza, akatueleza mambo mazito. Kumbuka ni pembeni kabisa ya kijiji jirani pamoja na mahali tulipokuwa tunasoma. Nataka nikuambie rafiki, tulipozungumza na yule mama Akaeleza matatizo ambayo ameyapata. Amekorofishana na mume wake, kwa hiyo amerudi kwao, wameachana, yuko na mtoto, ajui anakula nini, anaishije. Na kwa hivyo pale tulivyomkuta ilikuwa mida ya jioni, anasema ya kwamba hata ajala, kulikuwa na andazi mtoto amelishika ndo analila, mama anamwangalia hata hawezi kuchukua, maana ni mtoto ndo analitegemea. Wakati fulani tulikuwa kuna kitu fulani tulibeba matunda ambayo yalikuwa kwenye mfuko, hata hatukumpatia mtoto akawa ameyachukua matunda yale, na kweli tukajua haya matunda yalikuwa pia ni kwa ajili yao. Na nataka nikuambie, tukazungumza naye, tukapanga naye appointment, namna ya kuonana, tujifunze na Mungu, tukamwelekeza namna ya kuja kule kanisani, chuoni. Yule mama alikuja. Nataka nikuambie, tulijifunza naye kwa takribani majuma matatu, tukawa tunatenga muda wa kujifunza naye. Baada ya kumkatisha shauri yule mama tuliyemwona njiani, ambaye tulikuwa tumemruka tukarudi huko mashambani. Nataka nikuambie mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, huyu mama siku ya siku nikapishana naye anakwenda kubatizwa. Mpaka hivi tunazungumza, alimpa Yesu maisha yake. Rafiki yangu mpendwa, twende tukatazame sana. Kuna watu wengi wanasubiri waje waelewe, wafuatwe mahali walipo, waambiwe kidogo tu, wawe tayari kumpa Yesu maisha yao. Tusipoteze na kuachia wachache. Mimi na wewe tunapaswa tukatazame sana, kuwaulizia. Mungu ana watu wengi, na hii ndio kazi tuliopewa nayo. Tusifikirie chochote, tufanye tulopaswa kufanya. Fungu letu la mwisho tunapokwenda kuhitimisha katika kitabu hiki kitabu cha Luka, fungu hili la mwisho, kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari wa 10. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. 17 mstari wa 10, Luka anasema ya kwamba, sikiliza neno hili anavyosema: vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Kama ni ombi lako mpendwa msikilizaji, ya kwamba Bwana akusaidie uache uvivu wa kutokutazama sana katika kuomba sana, uvivu wa kutokutazama sana kupitia kusoma neno la Mungu sana, uvivu wa kutokutazama sana kupitia kushuhudia watu sana. Kama ni ombi lako, unaomba Mungu akuondolee huo uvivu. Tufunge macho tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tuondolee uvivu. Ni kweli tumekuwa na wavivu, hata hatukai chini na kutafakari kwamba kazi hii wewe ndio unategemea sisi tuifanye, na sisi tumekuwa wavivu, tunafanya tu mambo ambayo hujatutuma hasa, na kwa hivyo kukuhudhunisha kupitia somo hili ni pale tutakapotazama sana. Tusaidie tuwe waaminifu kuomba sana, tuwe waaminifu kusoma neno lako sana, tuwe waaminifu kushuhudia sana. Wewe ndio unaweza kutusaidia. Zungumza nasi, tunaomba msaada wako kwa jina lako Yesu Kristo, amina.